Toxic Lyrikali versus Tipsy Gee. Niliona Tipsy Gee mahali kwa video akilia akisema ati ye nilijaribu kupigia Lyrikali anipe kolabo akaniambia kata tenje jo, hiyo kazi mimi sifanyangi. Sasa nikaona Lyrikali na yeye ameenda kwa akaunti yake pale kwa story akaandika, sasa kwa nini unadanganya ndio trend? By time tunabonga Lyrikali amesha delete hiyo story, hata ili ninge screenshot mazee. We Lyrikali, mbona una post vitu alafu una delete bana, rada. Sasa kumaanisha in real sense hapa Tipsy Gee anadanganya na jina ya Lyrikali, lakini unajua unaweza kaa hivi ujiulize, Tipsy Gee ametoa wapi hiyo ugonjwa ya kupiga Lyrikali? Oh, Paroti. Paroti ni mtu mwingine. Okay, we angalia Tipsy Gee na Paroti ni wasanii. Hii mwaka mzima hakuna kitu imewapeleka blogs inahusiana na usanii. Angalia vizuri Tipsy Gee. Tipsy Gee mara ya kwanza ati alikuwa ana perform kwa ndege. Hiyo video ilikuwa ni this year ama ni last year, sijui alikuwa anaenda Mayolo. Hiyo video tu ndio nimechekia Tipsy Gee yenye imekuwa ni poa ya this year, but achana hiyo part si important. Kuja sasa kwa Paroti mwenye ndiye anafunza Tipsy Gee kuchukia Lyrikali. Paroti this year ametrend juu ya dread. Zile ile game ya Man U sijui anataka kunyoa tena azinyoi. Haya. Siku ingine Paroti akatrend bado juu ya hizo dread. Ile siku Mbogi Genje walikuwa wanataka kumnyoa. Same same two story na history ya Man U. Lakini sasa wachana hizi story zote. Ile kitu mazee saa hizi inaweka Lyrikali. Inaweka Paroti Kanairo ni kuongelea Lyrikali. Paroti mazee anakaa tu hivi, anaamka, ana strip, anaoga vizuri, anafunga dread, anaenda tao kuongea upuzi juu ya Lyrikali. Na we ni msanii mzee, badala uingie studio. Hebu angalia hii ngoma mlitoa 3 months ago, 500K views na ni collabo, joint effort. Na badala ya Tipsy Gee na Paroti kuomba Lyrikali collabo, nyi already si ni wasanii wawili, si muendelee tu kuimba pamoja. Mazee ni noma jo. So Tipsy Gee mazee, wewe ni mzii. Na mimi hata ukiniuliza katikati yako wewe na Lyrikali, mi nadhani Lyrikali ndio anafaa akuwe anakuomba collabo. In terms of experience, in terms of mwenye amekaka sana kwa game. But sasa mazee, Lyrikali wewe usifanye ile makosa Tipsy Gee alifanya. Tipsy Gee nilisikia akisema ati mazee, unajua kuna mahali ukifika ni must ushikane na wale wenye industry. Sasa wenye industry Tipsy Gee ni akina Paroti. Industry gani hiyo? Paroti anasemanga yeye tu ni sauti ya Warasta, sauti ya Warasta, na yeye mwenyewe anakudandia, anaka unamkari kwa career yako. Sasa nyinyi wote wawili mnataka mpeleke Lyrikali hiyo mzigo yote. Lyrikali unaona vile ni kako emaciated. But big up mazee nyinyi wote jo.